Majina naitwa Amina. Mimi ni mkazi wa area ya Mbulbul Ngong, Kajiado County. Nasherehekea watu wawili, aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Margaret Kenyatta. Nasema hivyo kwa nini? Mtu hata binadamu ni binadamu, lakini kwa wakati ule alikuwa kama sasa, naenda kwetu mashambani, nyumbani, nakuta mamangu ni mkongwe, lakini akiwa hapo atasema ni mashambani kabisa, ushagozi. Atakuja atakwambia, hebu niakishie hiyo taa, na mwenye aliweka hiyo taa Mungu ambariki na mwakishie taa kila pahali ataenda. Hapo naona hata huyo mama mkongwe anasherekea. La pili, nasherekea Linda Mama, of which hata wasichana wadogo ulikuwa ukiona hata msichana akiwa mdogo, hata akiwa mjamzito, wewe kama mzazi hata una stress. Kwa sababu ya nini? Ule mtoto atachukua tu, utaenda tu na karai peke yake pale, msichana atajifungua vizuri, atarudi na mtoto wake nyumbani. Saa hii kuna mwingine juzi hata hajiwezi, unampeleka pale unaambiwa 5,000 na maybe hata huyo mzazi hana kazi na hana hata hiyo pesa ya kulipa hiyo SHA. Unashindwa, huna chakula, huna nini, utalipa hiyo SHA na nini? Kwa leo nasherekea vile sasa ule mama Margaret Kenyatta alikuwa akienda magonjwa mengi, tuache tu hata chakula, magonjwa alikuwa akikuja Bridge, Burning Bridge Initiative, hiyo peke yake heart to heart, unaona tunakimbia. Mgonjwa alikuwa hakuwa anajiweza, hata kama mimi yes sina pesa, lakini ile 100 ya kujazilia ile kikapu hutakosa. Unapata mtu alikuwa mgonjwa atajikimu na hiyo. Sasa hii magonjwa yamekuwa mengi, hata ule ako na kansa haezi jisaidia pahali yako. Sasa nilikuwa naomba nasherekea hawa wawili, ikiwa sana sana mama yetu Margaret Kenyatta. Mama nakuomba, mama ndio anajua uchungu wa kila kitu, na ndio nakuomba sana kabisa, hata kama constitution ya Kenya basi haijaruhusu mtu akiwa ametoka uongozini aruhusiwi kuja kufanya maendeleo hapo, basi just come up with ka project hivi, sisi wamama tushikane.